Anasema kweli ya kwanza, yani kitu cha kwanza, silaha ya kwanza kati ya silaha unazotakiwa kuvaa, anasema vaa ukweli. Tuko pamoja? Sasa kwenye Biblia hii ya Kiingereza, kwenye Biblia ya Kiyunani anatumia neno on. On likiwa na maana ya jiviringishe na ukweli. Haleluya. Kwenye viuno vyako. Sasa anaposema viuno hamaanishi viuno hivi. Anamaanisha moyo. Moyo ndio kiuno cha roho. Moyo wako ndo eneo linalo balance. Na ndio maana shetani akitaka kumvuruga mtu kwenye maisha yake, ana kawaida ya kuvuruga moyo. Kwa sababu akivuruga moyo, amevuruga maisha. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Linda moyo kuliko yote uyalindayo. Biblia inasema hivyo. Kwa sababu hapo ndipo palipo na balance. Hapo ndipo panapoleta balance kwenye maisha. Pakikaa vizuri hapa. Kwa hiyo Biblia inasema ili sasa ukae vizuri hizi vita zinapoinuka, jiviringishe na ukweli. Yaani ukweli uwe sehemu yako. Hakikisha kwamba kuna aina ya ukweli umeujua. Na huu ukweli sio tu kwa kusikia, lakini wewe mwenyewe umeujua kwa uhakika na una uhakika na huo ukweli. Tuko sawa sawa? Kwa tafsiri moja ya Kiingereza anasema wrap yourself with the truth. Wrap. Sasa kwa Kiswahili chetu sisi cha Kinyakyusa tunasema gwinienge. Gwinienga ni kufanyeje? Haleluya. Kwa mfano, hii saa nimevaa hapa. Kwa Kinyakyusa nini engili sala hizi? Mfweli tobuli? Yes. Nkunienga maana yake, haleluya. Tunaenda sawa sawa, eh? Yaani maana yake zungusha tena na wale vijana ambao tumekuwa kama umri wangu mtajua kwamba tulikuwa na mipira fulani. Sasa hizi watoto tunawanunulia mipira dukani hawajui. Sisi mipira yetu, kuna mipira tulikuwa tunaita vinienga. Vinienga ulikuwa unachukua yale makaratasi ya nylon yale na minati, alafu unaviringisha mpaka kanatokea ka kitu fulani kagumu namna hii. Ile karatasi ya nylon ile ni nyepesi sana. Unachukua mengi unaviringisha mpaka kanafika kanakuwa kazito zito afu kagumugumu, kidunda hivi unadunda. Haleluya. Sasa tulikuwa tunaita kinienga kwa sababu kimeviringishwa. Kwa hiyo anasema ujinienge ukweli kwenye moyo wako. Sio swala tu la kusikia mara moja. Na ukweli wa kwanza ambao unatakiwa ujinienge nao ni huu hapa. Ni huu hapa. Hivi ndio tunavyopiganaga hizi vita. Nilikueleza hivi. Kuna watumishi tunao wakubwa wanafanikiwa sana kwenye maisha yao. Unaweza ukawa unahangaika, unateswa na nguvu za giza, sijui wachawi, alafu ikafika mahali yeye akasema kuanzia leo hakuna mateso tena, ikaisha. Unajiuliza maswali, amewezaje? Hawafanikiwi hivyo kwa sababu wana upako mwingi kuliko mtu mwingine, ila wanafanikiwa kwa sababu kuna ukweli wanaujua ambao wengine hatujui.